Ikiwa bado serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea pia kuyaonya baadhi ya makanisa kuendelea kutoa huduma ambayo imekuwa ni safi, lakini pia misingi ambayo inafuatwa kupitia jamii ya Kitanzania na Kiafrika. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kuhusiana na namna ambavyo kanisa moja hapa Tanzania limeweza kufungiwa. Sababu ni ipi ambayo imepelekea kuweza kufungiwa? Basi mimi kutokea hapa Baharia TV na kujuza hiyo sababu ambayo imepelekea kanisa hili liweze kufungwa. Hasa serikali imeagiza kufungwa kanisa la Christian Life Church linaloongozwa na mchungaji Dominic Kashoix Dibwe maarufu Kiboko ya Wachawi lililopo Buza kwa Lulenge. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya kanisa hilo kwenda kinyume cha taratibu za usahili. Barua hiyo ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia ofisi ya msajili wa Jumuiya ya Kiraia ya Julai 25, 2024 ambayo Mwananchi imeiona inaelekea mwenyekiti wa kanisa la Christian Life Church na mchungaji Dominic kufungwa tawi la kanisa hilo linaloendeshwa na mchungaji Dimbwe maarufu kwa jina la Kiboko ya Wachawi lililopo eneo la Buza kwa Lulenge, wilaya ya Temeke, jiji la Dar es Salaam. Limesema hatua hiyo imechukuliwa kutokana na kufanya vitendo ambavyo ni kinyume cha matakwa ya kifungu cha 17 cha sheria ya jumuiya ya sura ya 337 ambayo ilifanyiwa marekebisho na sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba ya 3 ya mwaka 2019 vyenye athari ya kusababisha kanisa hilo kufutiwa usajili wake na kuondolewa kwenye rejista ya jumuiya ya kiraia iliyosajiliwa. Miongoni mwa sababu za kufungwa kwake zimetajwa ni kutoa mafundisho yenye kuleta taharuki katika jamii na mahubiri ambayo ni kinyume cha maadili, mila, desturi na utamaduni wa Tanzania. Madai mengine ni kutoa mahubiri yanayodhalilisha watu madhahabuni, kutoa mahubiri chonganishi na kuwahamasisha waumini wa kanisa lake kuua watu kwa dhana au tuhuma za uchawi au ushirikina. Barua hiyo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha imetolewa na msajili wa jumuiya ya kiraia Emmanuel Kihampa amesema madai hayo yanakwenda kinyume cha imani ya Kristo, katiba na kanuni za kanisa hilo, ikiwemo kuweka kiwango cha shilingi 500,000 kwa waumini kupata huduma ya maombezi. Nakala ya barua hiyo imepelekwa kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Inspekta Jenerali wa polisi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Temeke kwa ajili ya kuchukua hatua stahiki. Kutokana na hali hiyo, kwa barua hii inayojulisha kuwa utakuwa kufungwa mara moja shughuli za huduma zote zinazotolewa katika kanisa hilo kabla tarehe 28 mwezi wa 7 2024. Barua hiyo ndivyo ambavyo ilikuwa inasema. Baada ya kusambaa taarifa hiyo mitandao ya kijamii kwamba serikali imeagiza kufungwa kanisa hilo baada ya vitu kanisani hapo vimeondolewa. Akizungumza na Mwananchi lilofanyika kanisani hapo siku ya Julai 27, Shabani Ramadhani ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Kidagaa kata ya Buza iliyopo kanisa hilo amesema ameona turubani na spika ikiondolewa kanisani, hivyo akahoji tatizo ni nini. Nikaambiwa ameletewa barua kutoka Dodoma kwamba huyo bwana shughuli yake hapa isitishwe mara moja. Ramadhani amesema mujibu hayo aliyepewa na watu waliokuwa wakiondoa vitu hivyo, akieleza wahusika alipatiwa barua jana Julai 26, 2024. Leo watu hawakusali na taarifa hii naona ilitolewa kuanzia jana. Tatizo kubwa ni kutoza watu hela, kusema anaua wachawi. Lisemwalo lipo, kama halipo laja. Ukweli idadi ya watu imepungua, imepita pale mara mbili. Watu wanaondoa vitu. Nimekutana na wale kina mama wanaofanya kazi pale, wanalalamika watakwenda wapi. Amesema kutokana na idadi kubwa ya watu kanisani hapo, serikali ya mtaa ililazimika kuongeza uzio ili wanaoingia waingie na kutoka salama. Juhudi za Mwananchi kuzungumza na mchungaji huyo hazikukata matunda. Hali iliyokuwa tofauti na siku zingine ambako watu huwa wengi kanisani hapo. Leo jioni walionekana wachache wakiendelea na kazi ya kutoa vifaa vya kanisa na kuvipakia kwenye gari maarufu kama kilikuu. Muumini mwanamke aliyefika kanisani hapo akiwa kwenye bodaboda aliambiwa hakuna ibada.
Michezo iliyoanza ilikuwaje? Hatua hiyo imechukuliwa takriban wiki mbili zilizopita tangu Mwananchi alipochapisha ripoti maalum kuhusu baadhi ya manabii na makuhani kujipatia ukwasi mkubwa kutokana na kuwatoza waumini fedha ili waombee. Pia amekuwa akijipatia fedha kwa kuwauzia bidhaa za upako na uponyaji wa maji, chumvi, mafuta na vitambaa. Mwananchi wakati wa ufuatiliaji wa ripoti hiyo ilifika katika kanisa hilo na kushuhudia moja kati ya ibada za Jumapili ambazo mwandishi alishuhudia mmoja wa watendaji kazi wa kanisa hilo akitangaza. Ili kumwona kiboko ya wachawi, muumini atatakiwa atoe shilingi 500,000 ndipo afanyiwe maombezi. Kama una shilingi 500,000 nenda pale kaandikishe jina lako uende ukamuone nabii, alisema mtenda kazi huyo ambaye jina lake lilikuwa ni vigumu kulipata. Pia alitangaza kila mtu anunue maji kwa shilingi 2,000 ambayo yameombewa na mchungaji. Baadhi ya waumini waliozungumza na Mwananchi walieleza changamoto wanazozipitia ili kumuona kiongozi huyo wa dini. Nipo hapa tangu jana, siku ilipohojiwa nimelala hapa tayari nimelipa shilingi 50,000. Niliambiwa ningemuona leo lakini naambiwa niongeze hela ili niliyotoa nilikopa na hapa nina nauli ya peke yake, alisema Upendo Kongwi, jina lake ambalo si halisi, mkazi wa mkoa wa Pwani. Upendo alikuwa akibembeleza kwa walinzi ili amuone mchungaji huyo, lakini aliambiwa akaongeze shilingi 300,000 apate fomu ya kumuona mtumishi. Hata hivyo, alisema siku hiyo alikuwa amebakiwa na shilingi 10,000 tu za nauli kurudi nyumbani. Mwananchi lilimfuata mchungaji huyo kupitia simu ya mkononi bila mafanikio, na hata alipotumiwa maswali kwa mtandao wa WhatsApp hakuyajibu. Hata hivyo, akihubiri katika ibada ya Jumapili Julai 14, 2024, baada ya habari hiyo kuchapishwa, mchungaji Kiboko ya Wachawi alisema amekuwa akisumbuliwa na waandishi wa habari wakitaka ajibu madai yanayoelezwa na baadhi ya viongozi wa dini kuhusu huduma yake, lakini hakuweza kuwajibu. Mungu ana maajabu yake. Kati ya mtu anayesemwa na anayesema, mara nyingi Mungu anamuongozea, anasema ndicho kinachotokea hapa kwangu, kila siku watu wanaongezeka. Alisema haiwezekani watu wakienda kusali kwao wanadai hawatapeliwi, lakini wakienda kanisani kwake anasema anatapeliwa waumini. Wote wanaonisengenya wana wivu, kuna kitu hawana, wanatamani kufanya kinachofanyika. Wananisema vibaya, wanasema hivi, sisi wenye Mungu wa kweli na tuna mafundisho ya kweli hatupati watu. Kuna waamini na kuambia, lakini huyu jamaa mjinga, lakini ana watu wengi. Hicho ulichonacho unajuaje kama ni cha Mungu kweli? Na kama kingekuwa cha Mungu kweli basi watu wangefuata. Nilisema waumini waliopo hapa ni wale wale waliokuwa makanisani na misikitini juzi. Si jambo la kuficha, nasema kweli. Hakuna mchungaji, kanisa, msikiti wenye hakimiliki ya kumiliki watu. Watu wako. Nasema hivi, kama umekaa kwenye kanisa au msikiti kwa muda mrefu hujapona shida zako, toka njoo hapa. Ninawakaribisha waumini na makanisa yote waje kusali hapa, msiwe na wasiwasi, na wakilaani na sisi tutawalani hapa hapa. Kuna presha kubwa huko mitandaoni, wachungaji wamekuwa wakali kwa waumini wao wakiwaambia kwamba yule mchawi msiende. Alisema presha imeendelea kwenye mitandao ya kijamii, haifanyiki kwa bahati mbaya. Wanajua wazi kabisa katika kipindi kifupi kijacho makanisa yanaenda kuwa tupu. Aliwaeleza waumini anazindua kampeni ya wiki mbili kuanzia Julai 15, hivyo waumini wajipange. Mtaelewa kwa nini wanalalamika wakienda kusali kwao hawatapeliwi. Mkija kusali hapa mnatapeliwa. Mkienda kanisani kwao mna akili, lakini mkija hapa nyinyi mayumbumbu. Haina shida, bora iitwe nyumbu, lakini Uwe na hela. Aliwaeleza kabla ya kuwa nabii, yeye alikuwa mfanyabiashara na muumini wa kanisa moja eneo la Boko jijini Dar es Salaam. Baadaye akaacha na kuanzisha kanisa hilo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kule kanisani, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiendelea kumwamini huyu nabii kiboko ya wachawi. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.